Nipende kuwakaribisha katika chaneli yenu ya Bible Truth Prophecy Ministers, na mwongozaji wako ni mwinjilisti Silas Kanuda. Leo tunahitaji kuangazia somo kuhusu habari ya kuongezeka kwa matetemeko ya nchi mahali mahali. Mwaka jana tumeshuhudia matetemeko ya nchi na mamia na maelfu ya watu wamekufa pasipokuwa na tumaini. Lakini hata mwanzo wa mwaka wengine walipokuwa wakisherehekea sherehe za kukaribisha mwaka mpya, Japani imekumbwa na tetemeko kubwa lenye ukubwa wa magnitude 7.6. Na kumekuwa na tetesi ya kwamba kuna uwezekano wa kutokea tsunami kwa sababu bahari ya Japani imetikiswa vilivyo na maelfu wameachwa pasipokuwa na umeme na nyumba za maelfu zimedidimia na barabara nyingi zimeharibika. Kumekuwa na majonzi na masikitiko kule Japani. Lakini hii inatufundisha nini sisi kama Wakristo tunaomtazamia Yesu kuja mara ya pili katika mawingu hivi karibuni? Paulo anamwandikia Timotheo katika waraka wa pili wa Timotheo 3:1, anasema ya kwamba lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Paulo anamwandikia Timotheo, na huu waraka unatuhusu pia sisi ya kwamba katika siku za mwisho itakuwepo nyakati za hatari sana. Nyakati za hatari ziko mbele yetu. Mamia ya watu wanakufa pasipo kumfahamu Mungu, na wengi hawana ufahamu kuhusu habari za huyu Mungu. Lakini pia Yesu aliwahi kuzungumza alipokuwa katika mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake walipomuuliza na kumweleza, Mwokozi, tuambie nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mwokozi wa ulimwengu alieleza kama ifuatavyo, kitabu kile cha Mathayo 24:6 mpaka 7. Alisema kwamba nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwokozi wa ulimwengu anatueleza kwamba hayo yatakuwa ni mwanzo tu wa utungu, lakini ule mwisho bado. Tumekaribia kufikia mwisho wakati matukio, majanga ya asili kila kukicha tunayashuhudia. Hii ni ishara ya kwamba siku tunazoishi ni siku za hatari kama Paulo alivyozungumza kwa Timotheo 3, lakini pia kama Mwokozi anavyoeleza kwamba hizi ni nyakati za hatari, na anazungumza wazi ya kwamba huu wakati sio wakati wa kucheza na dunia, ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Lakini pia mwandishi maarufu Ellen G. White anaandika kwenye kitabu chake cha Prophecy and King ukurasa wa 278 kwamba hatari ya vizazi vyote, tunasimama mlangoni mwa hatari ya vizazi vyote kwa mfuatano wa haraka. Hukumu za Mungu zinakuja moja baada ya nyingine, moto na mafuriko na tetemeko la nchi pamoja na vita na umwagaji damu. Hatupaswi kushangaa wakati huu na matukio makuu ya kukata maneno, maana malaika wa rehema hawezi kuendelea kwa muda mwingi zaidi kuwakinga wale wasiotaka kutubu, kwa sababu ulimwengu wetu huu umeacha sheria ya Mungu, kwa sababu ulimwengu huu haumtaki tena Mungu, hautaki sheria yake. Watu wanafanya maovu mchana kweupe. Ndio maana Mungu anaruhusu majanga ya asili, anaruhusu matetemeko, wanadamu tuweze kujifunza, na matetemeko haya hayatakoma. Ishara ya kwamba mwaka unaanza, tetemeko linaanza, ni ishara ya kwamba kutakuwa na taabu kubwa sana katika miaka hii inayokuja kabla ya Yesu kutokea mawinguni. Na inatakiwa watu wa Mungu waamke na wamtafute sana huyu Mungu, maana yeye hutumia majanga kuweza kuwaonya watu wake. Lakini pia kitabu cha Yoeli 2:30 mpaka 32, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo. Pia Yoeli aliandika kama ifuatavyo: nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo.
Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwapo watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Usalama wetu katika wakati huu wa mwisho ni kuliita jina la Bwana, ni kumtafuta Mungu, ni kuacha dhambi zote na kumtafuta huyu Mungu ambaye alikuja akafa kwa ajili yetu. Hakuna usalama mwingine wowote ule zaidi ya kutoa maisha yetu kwa Yesu Kristo. Rafiki yangu mpendwa, yatoe maisha yako kwa Yesu Kristo, yeye aliyekufa kwa ajili yako pale Calvary, yeye aliyekufa akiwa uchi wa mnyama pale Calvary, yeye aliyeteseka, yeye aliyeona kiu pale msalabani, ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Mwandishi maarufu Ellen G. White, kitabu chake cha Gospel Workers, ukurasa wa 323, anasema kwamba hatari kubwa sana tangu wakati ulipoanza kuwako, tunaokaribia wakati ambao zaidi ya wakati mwingine wowote uliopita tangu kuwako kwa ulimwengu huu utataka kujitoa wakfu kikamilifu kwa kila mmoja aliyepata kulitaja jina lake Kristo. Gospel Workers ukurasa wa 323. Wakati huu, wakati wa hatari huu, itatakiwa kila mmoja anayejiita Mkristo kujitoa kikamilifu sana kwa Kristo, kuacha dhambi zote za makusudi, kuacha uzinzi, kuacha uasherati, kuacha uongo, kuacha ufisadi, kuacha rushwa na kumtegemea Mungu peke yake katika maisha yake yote. Huyu ndiye ambaye anaweza akapona, maana siku sio nyingi Yesu anakuja tena. Siku sio nyingi huyu Yesu atakuja akitokea mawinguni. Na kama hatujajitoa kikamilifu kumtafuta huyu Mungu, tutaachwa pasipokuwa na ulinzi. Lakini pia kitabu cha Prophecy and King ukurasa wa 626 inasema kwamba Wakristo wangekuwa wanajiandaa kwa kile kinachoupata ulimwengu huu hivi karibuni kama mshangao mkubwa mno kwao, na maandalizi hayo yangefanya kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kuyafanya maisha yao kupatana na amri zake 10. Mungu anataka pawepo na uamsho na matengenezo. Prophecy and King ukurasa wa 626. Mungu anahitaji watu wake pawepo na uamsho na matengenezo, wamtafute Mungu, waache dhambi. Huu ndio usalama wetu. Matetemeko na majanga ya asili yataendelea, sababu yanawaamsha watu kujiandaa, kwa sababu Yesu anakuja tena mara ya pili. Sababu mlango wa rehema utafungwa pasipo kutazamia, na wengi wataachwa pasipo muhuri wa Mungu. Wakati huu ndio wakati wa kuamsha hisia za kidini. Wakati huu ndio wa kuziandaa familia zetu. Wakati huu ndio wakati wa kuacha dhambi zote na kumtafuta Yesu, sababu kama tutashangaa matukio lakini hatuachi dhambi, wakati Yesu anakuja wote tutaishia kuangamia, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu watu walionywa, lakini walidhihaki wakasema hakuna mvua itakayonyesha. Lakini wakati huu Mungu amesema ameweka moto utakaoangamiza wanadamu wote. Mungu wetu atubariki sana. Na huyu ni mwinjilisti wako Silas Kanuda, na hii ni channel ya Bible Truth Prophecy Ministers. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe, na wengine pia waweze kuzipata hizi kazi. Ikupendeza, support hizi kazi, watu wengine waweze kupata ujumbe huu na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.